Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Majina yangu naitwa Pastor Paul Musa Edward. Nikukaribishe sasa kwenye neno la Mungu. Kumbuka leo ni tarehe 6 ya mwezi wa pili mwaka 2023. Ni siku njema kabisa ya Jumatatu ambayo tuliitazamia kwa siku nyingi kwamba tutaanza rasmi maombi yetu ya ukombozi wa lango la ndoto. Niwashukuru sana wale ambao mmetuma mahitaji yenu, mmeeleza changamoto katika ndoto ambazo mmekutana nazo na zile ambazo mnaendelea kukutana nazo. Nami niseme kwamba Mungu wa mbinguni aliyekusudia jambo hili atawasaidieni na atahakikisha kila kitu kinakaa vyema. Kwa hiyo sasa siku ya leo tutaanza kujifunza maana ya ndoto. Tutaanza kujifunza maana ya ndoto ili kila mmoja aweze kuelewa ndoto ni nini, na baada ya kuelewa maana ya ndoto tutaweza pia kuangalia aina za ndoto. Tutaanza kuangalia aina za ndoto. So kabla hatujaenda kwenye maombi, tutajifunza maana ya ndoto, na baada ya hapo tutaangalia aina za ndoto, na baadaye tutaenda moja kwa moja kwenye maombi. Natamani uendelee kuleta mahitaji yako ambayo yamekuwa ni changamoto kwenye maisha yako, hasa kwenye eneo la ndoto. Ikiwa na hauna changamoto kwenye eneo la ndoto, basi unaweza ukawa unahitaji eneo lolote ambalo ungetamani Mungu wa mbinguni aweze kukusaidia. Nikukaribishe sasa kwenye kipindi hiki cha neno. Naitwa Pastor Paul Musa Edward. Niombe tu, unaweza ukawalika wengine, alika ndugu zako, alika marafiki zako, waambie waingie kwenye YouTube alafu wasearch channel yetu ya Mtu wa Habari Njema TV. Mtu wa Habari Njema TV. Wakishapata mahali pale, waingie pale, wa subscribe, alafu wa like, wa comment pia. Na wakifanya hivyo, wakisubscribe, maana yake itawasaidia kupata kila somo ambalo tutakuwa tunaliweka mahali hapa, hasa kwenye wakati huu wa maombi ya ukombozi wa lango la ndoto. Yawezekana upo kazini, yawezekana uko busy na kazi, ili unapotulia, unapofungua simu yako, lile somo uweze kulipata kwa urahisi, lile ambalo tutakuwa tumeliweka mahali pale na yale maombi ambayo tutakuwa tumeomba mahali pale, ili kusudi iwe rahisi kwako kuyapata. Kwa hiyo ni lazima utakapoingia kwenye channel hiyo, subscribe, like na comment, na Mungu atakubariki sana. Amen. Karibu sana tujifunze neno la Mungu. Haleluya. Ujue ulimwengu wa ndoto. Ujue ulimwengu wa ndoto. Tunajifunza kwa habari ya ndoto. Ulimwengu wa ndoto ni sehemu ambayo ni nyeti sana, ambayo Mungu ameitengeneza, au ni eneo ambalo ni nyeti mno, ni muhimu sana kwenye maisha ya mwanadamu, ambalo Mungu amelitengeneza na ameliweka kwa mwanadamu kwa makusudi makubwa sana. Watu wengi wamekuwa wakiota ndoto kwa sababu hawaelewi maana ya ndoto, wamekuwa wakipuuzia, na wakati mwingine watu wengi wameathirika kupitia eneo hili la ndoto kwa sababu hawajui maana ya ndoto. Kitu kingine, eneo hili la ndoto ni eneo ambalo limewekwa kwa kila mtu. Haijalishi dini yako, haijalishi kabila yako, haijalishi nchi yako, Haijalishi uraia wako, kila mtu eneo hili la ndoto linamhusu. Na kila mtu huwa anaota ndoto. Kila mtu aliye hai huwa anaota ndoto. Na ukiona hauoti ndoto, maana yake kuna tatizo jingine tena. Kuna tatizo jingine, kwa sababu kila mmoja lazima aote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mmoja lazima aote ndoto. Ukiona hauoti ndoto, maana yake kuna tatizo jingine ambalo unahitaji kulishughulikia katika ulimwengu wa roho. Haleluya, haleluya. So kuna mambo mengi ambayo tutajifunza. Tutaangalia maana ya ndoto, tutaangalia aina ya ndoto, tutaangalia pia baadaye tutakuja kuangalia wale watu ambao wanaota ndoto na kusahau. Ni kitu gani kinasababisha uote ndoto na baadaye usahau? Bwana Yesu asifiwe sana. Na baadaye tutakuja tutaangalia baadhi ya ndoto na tafsiri zake, au baadhi ya ndoto na maana zake, ili ziweze kutusaidia katika kuomba. Na kwa sababu unaendelea kuleta hitaji lako la ndoto, kwa hiyo niombe tu uendelee kuleta hitaji lako la ndoto, ili kusudi yawezekana katika mpangilio wa masomo yetu ambao tumeandaa, yawezekana ndoto yako tukawa hatujaigusia. Kwa hiyo unapokuja inbox na kutueleza kwamba wewe ulisumbuliwa na ndoto ya namna fulani, itatusaidia kumwambia Mungu na Mungu atatupa tafsiri ya ndoto yako na itakusaidia kuomba na kupokea haki yako. Haleluya, haleluya. Basi tuanze. Nini maana ya ndoto? Unaposikia ndoto, maana yake ni nini? Unapoota ndoto, maana yake ni nini? Ni rahisi sana kupuuzia ndoto kwa sababu haujui maana yake na haujui umuhimu wake. Ni rahisi sana kupuuzia. Lakini kuanzia leo naamini hautapuuzia ndoto ya namna yoyote ambayo utaiota, kwa sababu utakuwa unajua maana ya ndoto na umuhimu wake. Nikwambie tu kwa kwanza na utangulizi mzuri kwamba tangu Agano la Kale Mungu alitumia ndoto kusema na wanadamu juu ya nyakati, wakati uliopo, wakati ujao, hata wakati uliopita. Mungu alitumia ndoto kusema na wanadamu juu ya wakati uliopita, wakati uliopo, hata wakati ujao katika maisha ya kwao. Kwa hiyo Mungu bado hakukoma. Katika Agano Jipya bado tunaona Mungu anazungumza na wanadamu kupitia ndoto kwa ajili ya maisha yao ya wakati uliopita, wakati uliopo, hata wakati ujao. Anazungumza ili mtu aweze kufahamu na kuelewa nini anapaswa kufanya, aidha kwa wakati ujao au kwa wakati uliopo, au ni nini alipaswa kufanya wakati uliopita lakini hakufanya. Ni nini sasa afanye ili kusudi kutengeneza yale yaliyoharibika au kuyapata yale aliyoyakosa wakati uliopita. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa tafsiri ya haraka ambayo kila mmoja anaweza kuielewa, tunasema ndoto ni moja ya mfumo ulio mkubwa wa kimawasiliano. Ndoto ni moja kati ya mifumo mikubwa ya kimawasiliano ambao Mungu amemwekea mwanadamu, ambao Mungu amemwekea mwanadamu ili kupitia mfumo huo apate kupitisha vitu vyake, vya kiroho na kimwili. Kupitia mfumo huo, Mungu apate kupitisha vitu vyake vya kiroho pia na vya kimwili. Shalom. Kwa maana hiyo sasa, tafsiri ya pili, ndoto ni lango, ni lango lililowekwa na Mungu au lililotengenezwa na Mungu kwa ajili ya kupitisha vitu vya kimungu katika ulimwengu wa roho au ulimwengu wa kimwili. Kumbuka ya kwanza tumesema ni mfumo wa kimawasiliano ambao Mungu anautumia kuwasiliana na mwanadamu kwa habari ya maisha yake, wakati uliopita, wakati uliopo, hata wakati ujao. Lakini maana ya pili ni lango. Ndoto ni lango ambalo limewekwa na Mungu kwa ajili ya kupitisha vitu vyake kwa mwanadamu kwa ajili ya maisha yake ya kimwili na ya kiroho pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa katika lango hili, kwa sababu ni lango ambalo limetengenezwa, haliwezi kuchagua mpitaji au mwingiaji. Kama ilivyo mtu anavyojenga nyumba yake, anapoweka mlango hawezi kuchagua nani atapita kwenye mlango huu. Maana yake atapita mtu mbaya, atapita mtu mzuri, vitapita vitu ambavyo havikutarajiwa kupitia mahali pale, lakini vitapita kwa sababu ni lango, ni mlango umetengenezwa. Ndivyo ilivyo katika ndoto, kwa sababu ni lango, Mungu alikusudia apitishe vitu vyake kwa mwanadamu. Vivyo hivyo Shetani naye alipoliona hili lango akaanza kupitisha vitu vyake kwa mwanadamu. Lengo ni kwenda kuharibu kile kilichokuwa kimekusudiwa na Mungu katika lango hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ukisoma kwenye kitabu kile cha Hesabu, kitabu cha Hesabu sura ile ya 12 na ule mstari wa 6, tuone maandiko yanatuthibitishiaje kwamba huu ni moja ya mfumo wa mawasiliano ambao Mungu anautumia. Tuone kwenye kitabu hiki cha Hesabu sura ya 12 na ule mstari wa 6, Biblia inasema, kisha akamwambia, sikizeni basi maneno yangu. Akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Neno ambalo nilitaka ulitazame kwa umakini ni hili la mwisho, kwamba nitasema naye katika ndoto. Aha, kumbe tunapata picha ya moja kwa moja kwamba kumbe Mungu anasema na mwanadamu kupitia ndoto. So, ikiwa Mungu anasema na mwanadamu kupitia ndoto, manake kumbe ndoto ni mfumo wa kimawasiliano kati ya mwanadamu na Mungu, ambao mfumo huo ameutengeneza Mungu. Kumbe Mungu anaweza akasema na mwanadamu kupitia ndoto. Manake kwamba kumbe tafsiri yetu iko sahihi kwamba ni mfumo wa kimawasiliano. Na tunajua maana ya mawasiliano ni mabadilishano ya habari ama ujumbe kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Kwa Mungu anamsemesha mwanadamu kupitia mfumo wa mawasiliano wa ndoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu anasema na maisha yetu kupitia ndoto. Anasema nini? Anasema, anatupa maonyo, anatupa maelekezo, anatupa mafundisho, anatupa makatazo kupitia ndoto.
Na watu wengi wamesemeshwa na Mungu kwa njia ya ndoto, lakini kwa sababu walikuwa hawajui, hawakujali. Wengine maisha yao yameharibika kwa sababu hawakuelewa kile ambacho Mungu alikuwa anakisema kwao. Kwa hiyo kuanzia leo nataka ujue na ufahamu kwamba ndoto ni lango ambalo Mungu analitumia kwa ajili ya kupitisha vitu vyake, lakini pia ni mfumo wa mawasiliano ambao Mungu anautumia kwa ajili ya kupitisha habari, kupitisha vitu vyake katika ulimwengu wa roho hata ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapofahamu hayo, huwezi kupuuzia tena ndoto, kwa sababu umeshajua kwamba aha, ni Mungu anatumia kunisemesha katika ndoto. Watu wengi wamesemeshwa na Mungu, kuna watu wengi wamekatazwa na Mungu, watu wameonywa na Mungu, lakini hawakuelewa, hawakufahamu. Ndio maana bado wakawa wameendelea na hali ile ile, na wengine wamepewa majibu yao na Mungu, lakini hawakufahamu, bado wakaendelea kutembea katika mienendo ile ile. Lakini Mungu aliwasemesha akawabadilishia mienendo, lakini bado hawakujua, wakaendelea kutembea katika mienendo ile ile. Kuanzia leo usipuuzie ndoto, maana Mungu, kila ndoto inayokuja kwako ina maana yake. Mungu akubariki sana. Mungu akutie nguvu. Usiache kufuatilia somo linalofuata la aina za ndoto. Mungu akubariki. Amen.